Somo muhimu sana na ninataka unifuatilie kwa makini sana. Lazima ujiandae kuondoka kwenye madeni. Hapo umefunika mdomo huo. Nasema lazima ujiandae kuondoka kwenye madeni. Wangapi wanataka waondoke kwenye madeni? Samsoni hajataka kuondoka kwenye deni. Ujumbe wangu leo ni uzoefu au experience. Naomba mkalimani wangu nikalimanie. Si unajua Kiingereza vizuri hapo? Tunasema mpe mic akae nayo hapo. The title of our message today,
Kichwa cha somo letu siku ya leo
Experiencing Supernatural Debt Retirement.
come again.
Experience supernatural
Okay.
debt retirement.
Kutana na nguvu ya kiungu inayoweza kulipa madeni.
Leo tunataka tuangalie.
Today we want to look at
Nikisema kwa sasa nikikwambia tunachotaka kuangalia ni ile uzoefu wa nguvu za kiungu ambazo zinaweza zikakufanya uondoke kwenye deni au kulipa madeni yako. Kwa nini tunaliangalia hili? Wakati uliopita niliwafundisha kuhusu namna ya kuvunja roho ya hofu ambayo inafanya watu wasiwe na fedha. Hofu inayofanya watu wasiwe na fedha. Sasa leo tunataka kuangalia namna gani uzoefu wa kiungu ambayo inaweza ikamfanya mtu akaretire. Unajua kuretire? What is retirement?
retirement ni kwa lugha ya Kiswahili ni kama kumalizana na
Kustaafu.
kustaafu, yes, kumalizana na sasa kwenye fedha ni kumalizana na malipo fulani.
Tunataka tumalizane na malipo ya madeni tunayodaiwa. Nataka ulifate ili somo vizuri sana. Tunasema kuna watu wengi ambao there is so many people who under such bondage of debt,
Na watu wengi wako katika kifungo cha madeni
and they don't know how they will come out from the debt.
na hawajui namna ya kutoka kwenye madeni hayo.
They don't see the way how they can retire from that debt.
Hawaoni namna ya kumaliza kulipa madeni hayo.
Na ndio watu tulio nao wengi makanisani hawajui wataondokana na madeni yao kwa namna gani. Na hii imekuwa changamoto kubwa kwa sababu wanaona kwamba there is no any way to get out of it. Hawana njia.
Hawana njia ya kutoka kwenye madeni.
Sasa siku ya leo nataka ujue that is a very big mistake
Nataka ujue kwamba hilo ni kosa kubwa sana
for the people that believe in Jesus.
kwa watu waliomwamini Yesu.
That is a very big mistake.
Hilo ni kosa kubwa sana.
Lakini kwa nini ni kosa kubwa? Ni kwa sababu watu hawaamini kwamba wanaweza wakaondokana na hiyo changamoto. Sasa leo nataka nikuonyeshe in the Bible some of the people that faced the same experience you are facing today.
Nataka tuone kwenye Biblia watu ambao walikutana na changamoto ambao unakutana nayo.
Nataka mtu aende kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, haraka sana. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasemaje?
This is a very example of supernatural debt retirement.
Huu ni mfano wa namna ambavyo madeni yanaweza kulipwa kwa namna ya kiungu.
Hebu mtu anisomee.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa.
Ndiyo. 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 Aha.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Ndiyo.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Ndiyo.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanao. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Uilipe deni yako.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikia amina kubwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni historia nzuri sana kwenye Biblia. Biblia inasema alikuwepo mwanamke mjane. Miongoni huyu mwanamke alikuwa ni mke wa nabii aliyekuwa miongoni mwa manabii. Lakini nabii alipokufa alikuwa amekufa akiwa na madeni. Na sasa mdai amekuja ili achukue watoto ili akawauze au akachukue watoto waende kuwa watumwa. La kwanza amepoteza mume. La pili, watoto inatakiwa wachukuliwe. Lakini wanachukuliwa watoto wa mtu anayeitwa nabii. Na alipomwona Elisha, hili ndio jambo ambalo linanifanya nielewe kwamba maneno ya Mungu si ya kawaida. Alipomwona Elisha, Biblia inasema akamwendea Elisha akamwambia, mume wangu naye alikuwa nabii, lakini sasa watoto wangu wanachukuliwa, nimefanya kila niwezalo ili niweze kuondokana na deni, nimeshindwa kulilipa deni. Lakini Elisha akamuuliza mwanamke yule, nikufanyie nini? Ndipo Biblia inasema mwanamke akasema, akamuuliza mwanamke, unataka nikufanyie nini? Lakini swali la pili anamuuliza, una kitu gani? Nini ulicho nacho? Mwanamke akasema, sina kitu isipokuwa kachupa ka mafuta kadogo ndo kako kwenye nyumba yangu. Ndipo nabii akampa neno, akamwambia, sasa nenda uende kwa jirani, wewe na watoto wako hao, ukaazime vyombo vingi. Umeielewa hiyo? Unaielewa hilo? Unaielewa hii story inavyokwenda? Sio ukaazime tu chombo, anampa maelekezo, kaazime vyombo vingi, na ukishapata vile vyombo, ingia ndani ya nyumba yako. Lakini ukishaingia ndani ya nyumba yako, alafu ufunge milango. Nataka unifuate kwa makini. Ukiingia ndani ya nyumba yako, funga milango.
Na ukishafunga milango, chukua yale mafuta, anza kumimina ndani ya kila pipa, ndani ya kila diaba, ndani ya kila chombo ulichokileta kwenye nyumba yako. Biblia inasema mwanamke alipokwenda akaazima vyombo na watoto wake, na wakaja ndani. Walipokuja ndani, akaenda kukitafuta kile chupa kilichokuwa na mafuta ndani yake. Na Biblia inasema akaanza kumimina chupa moja, akaanza kumimina. Ilikuwa wanasema nini? Pipa Kiswahili, si ndio? Akaanza kumimina pipa ya kwanza, lakini watoto wake na yeye wamejifungia ndani. Wakamimina pipa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka mapipa yote yakajaa. Mapipa yalipojaa, ndipo akaenda kumwambia mtumishi wa Mungu, yamejaa tayari, nini cha pili cha kufanya? Akasema, nenda kauze ukalipe madeni. Sasa tufuatane hapa. Kwa nini Elisha alimwambia huyu mwanamke afunge mlango? Kwa nini afunge milango? Nikiangalia kwa nini afunge milango, ninajua leo chupa inakwenda kujaza mapipa, lingekuwa swala lingine kabisa. Wangemwambia yule mwanamke, una akili? Yaani na wewe unadanganywa kwamba chupa hii inaweza ikajaza mafuta kwenye pipa hili. Maana yake wangelikuwepo watu wenye roho ya kukatisha tamaa. Kwa hiyo alifunga milango kwa kuzuia ile roho ya watu wasioamini wasije wakamkatisha tamaa kwenye kitu ambacho Mungu amesema hivi ndivyo ufanye.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini jambo la pili, hii inatufundisha nini? Wangelikuwepo watu, kuna wakati mwingine Mungu anaposema na wewe, ukiwashirikisha watu wasio na imani, wataanza kukucriticize. Maana yake wataanza kukukatisha tamaa na kukwambia mambo kwamba hili haliwezekani, hili jambo haliwezekani. Na watu wengi wamepoteza miujiza yao kwa sababu wamekutana na watu ambao si sahihi kwenye maisha yao. Wataenda kukaa wanaanza kujadiliana, hey, huyu naye tunamuona tu ni kama akili yake haziko vizuri, yaani hili jambo yaani uwezi. Kwani nani na nani tulifanya tumeshindwa, wewe ndio utaweza? Kwanza una elimu gani? Kwanza wewe unatoka ukoo gani? Wewe unasema oh, sisi ndio wenyewe. Kwa hiyo kama angeliwaruhusu, Elisha alijua kwamba angelimfanya huyu mama amimine mafuta na chupa zile za mafuta kwenye mapipa yake, milango ikiwa wazi, kwa sababu yale mapipa yalikuwa mengi. Hawa watu wangekutana nao. Na watu wengi wameshindwa kufikia hatima yao au kulipa au kukutana ile kupata experience ya nguvu za kiungu kwenye maisha yao, kwa sababu wamekutana na watu wasio sahihi.
Amen.
Yule mama alikuwa anahitaji msaada, na Biblia inasema he cried for help, alilia akihitaji msaada. Watu wote wanaohitaji msaada sauti zao huwa ziko chini. Watu wote wanaohitaji neema ya Mungu kwenye maisha yao sauti zao huwa ziko juu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Watu hawa unapokutana nao wanaweza wakazuia imani iliyoko ndani Wako. Unanielewa ninachosema? Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. We have a kinds of people in our lives. Mkalimani wangu umekwenda likizo.
Tunao aina ya watu kwenye maisha.
We have the people, kind of people in our life.
Tuna aina ya watu kwenye maisha
When we give them any single chance, they hinder our faith.
ambapo tukiwapa nafasi tu wanarudisha nyuma imani yetu.
Kuna watu ukiwa nao huwezi kufanikiwa. Watazuia ile imani, kwa sababu Biblia inasema hata kama ungelikuwa na imani kama punje ya haradali, unaweza ukazungumza na mlima, unaweza ukazungumza na milima. Yaani kuna vitu haviwezi kuja kama usipofunga milango mingine. Kama unanisikia sema amina. Kama unanisikia sema amina. Jambo lingine alilofanya mwanamke, this woman acted on the word.
Huyu mwanamke alilitendea kazi neno.
Alipoambiwa nenda kafanya hivi, alikwenda kufanya sawa sawa na alivyoambiwa. Aliliona lile neno, akaliamini lile neno, akaamini neno la nabii, na ile neno alipokuwa nalo ndipo alipokwenda akakusanya pipa kama alivyoambiwa, akaingia ndani ya chumba chake akafunga milango, na baada ya kufunga milango akachukua chupa chake, ile chupa ya mafuta, akaanza kumimina mafuta. Na alipokuwa anamimina mafuta, ndipo nguvu ya mazidisho ilipoanza. Sema amina. Sema amina. Alipoanza kumimina mafuta, ndiyo nguvu ya maongezeko yalipoanza. Na yalipoanza kwa wakati huo, mwanamke, lile maongezeko yalipoanza, ndipo pipa moja baada ya jingine lilianza kujaa. Sema amina. Muulize jirani yako, uko kwenye nafasi yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona alipoingia kwenye nafasi, ndipo vitu vilivyokuwa tupu vikaanza kujaa. Vitu ambavyo vilikuwa vina vitu vikaanza kujaa. Na vilipojaa, ndipo Elisha akamwambia, sasa nataka ukauze. Na hii ndo ilikuwa sababu ya kucancel, yani kuondoa deni. Je, uko kwenye nafasi yako sahihi kuondoa madeni hayo yaliyokuzunguka? Watu wananielewa mahali hapa kweli? Mnanielewa mahali hapa kweli? Unanielewa mahali hapa kweli? Je, uko tayari kwa muujiza wa kuondoa deni ulilonalo? Kwa sababu kilichotokea kwa mwanamke huyu ilikuwa ni muujiza wa maongezeko ya mafuta ambayo kwa wakati huo yalikuwa na thamani. Kwa hiyo tunasema hivi, ukiwa mtii, ukiwa mwaminifu, ukaanza kulitendea neno la Mungu kazi, ndipo unapoona muujiza unaotokana na neno uliloambiwa. Watu wengi leo wamesikia sana maneno ya Mungu, wamehubiriwa sana maneno ya Mungu, lakini tofauti inayokuja, je, ninalitii lile neno na niliweke lile neno kwenye matendo? Leo miujiza haionekani kwa sababu haina a spiritual power to act on the word. Nataka nikuonyeshe vitu. Maana yake nini? Ukiangalia kilichomzunguka mwanamke huyu, it was a limitation of resources.
Mwanamke huyu alikuwa ana uhaba wa rasilimali.
There was a limitation.
Kulikuwa kuna uhaba.
Now, inside of the limitation
Sasa ndani ya huo uhaba
is getting the word from the prophet.
anapokea neno kutoka kwa nabii.
Wakati huna kitu, ukipokea neno la mtu wa Mungu wakati hauna kitu. Unajua, nataka niwaambieni, wakati ule tuna pirika pirika za kununua eneo, nilimpigia rafiki yangu mmoja prophet yuko Marekani, anaitwa Prophet Joe Zurich. Yule nilipompigia akaniambia, man of God, I see God is gonna answer you in everything you need in this season. Wewe unanifuata hapa, wewe unanifuata hapa au unamsikilia? Abeli, kaa karibu na wewe bwana. Bwana, sitaki uongee kwa sababu napohubiri sitaki na wewe unazungumza, sawa? Wewe uliyekaa mbele. Tutakuja kukosana sasa. Napohubiri tulia. We say this way.
Tunasema neno hili,
The man of God spoke to me and said, whatever you need, you are going to get it.
mtu wa Mungu akaniambia chochote unachokifanya utakipokea.
And he said, let us pray.
Akasema tuombe.
Let us pray.
Tuombe.
And he started to prophesy.
Akaanza kutabiri.
He said, this is the man of God.
Akasema huyu ni mtu wa Mungu.
He has been doing a great job on the kingdom of God.
Amefanya kazi kubwa katika ufalme wa Mungu.
And I believe that God, you will open his door.
Na naamini Mungu atafungua mlango.
And I received the word.
Na nikapokea lile neno.
When I received the word, the word started going to touch different people's life.
Nilipopokea lile neno, lile neno likaenda kugusa maisha ya watu.
Kwa hiyo kila niliongea naye, kila niliyesema naye, moyo wake uliona nguvu ya kanisa la Mbeya.
Kila
Unanielewa? Moyo wake uliona nguvu ya kanisa la nini? La Mbeya. Na tukapata hela tunazozihitaji kwa wakati wa Bwana, na tukamaliza mambo yetu, na tulipomaliza hayo mambo, vitu vingine vikanyamaza kimya. Maana yake Mungu anafanya kazi wakati ambao una shida, wakati ambao una uhitaji. Huwezi ukaona mkono wa Mungu kama hauna uhitaji. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Ukiwa na mahitaji ya msingi ndipo unaiona neema ya Mungu. Wakati ule Mwaseba ulikuwa unaomba, unaona maumivu, ulikuwa kwenye moyo wako, ulikuwa unataka ukutane na muujiza. Ulikuwa unataka ukutane na muujiza. Lakini ulipokuwa kitandani unasema, Mungu, nataka siku moja nitembee tena nikutumikie. Kuna mambo unayasema kwenye maisha yako, na yale mambo ukiyasema, ukiyaamini, yanatokea na yanakuwa kwenye uhalisia ambayo unapokea, unasema hapa Mungu amenitendea. Mwanamke amepoteza mume wake, alafu ni mke wa nabii, nabii amekufa kwa madeni, alafu anataka kupoteza watoto wake wakawe watumwa wa mtu, na hiyo ndo tegemeo lake, anataka aone watoto wake. Nabii alipofika akakumbuka, akajua neno la Mungu. Mungu akamuuliza, nabii akauliza, una nini nyumbani? Na mimi leo nakuuliza, kama Mungu aonekane kwako. Siku ya leo ndo siku yako ya kupokea muujiza.
Amen.
Lakini lazima ukae kwenye nafasi. Anasema in the place of canceling the debts.
ukae kwenye nafasi ya kulipa madeni, ya kufuta madeni.
Hiyo ndo Kiswahili kizuri. Canceling.
Kufuta.
Mwanamke siku hiyo alifuta madeni yote, akabaki na hela za akiba. Nasema lazima ufute madeni kwa neno la Bwana.
Amen.
Let me show you something.
Ngoja nikuonyeshe kitu.
Let me show you something. What is the Bible say in the book of Luke chapter number 6 verse 30, 38? Luka 6:38.
Luka 6:38.
Kwenye Agano Jipya Biblia inasemaje? Luka 6:38 kwenye Agano Jipya Biblia inasemaje?
Biblia inasema, wapeni watu vitu
Ndio. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa.
na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu.
Ehe. Aha. So here you may have a limitation of resources. Mkalimani wangu jamani, hivi leo yuko wapi? Una mawazo gani? You may have a limitation of resources.
Unaweza ukawa na uhaba wa rasilimali.
So we see in the New Testament, Jesus is speaking one of the example.
Tunaona katika Agano Jipya Yesu anatoa mfano
Anasema wapeni watu vitu. Yaani ukitaka, anasema wapeni watu vitu. Yaani mkisha wapa vitu, yaani Mungu anaweza akaja kwako anakwambia msaidie huyu, wakati hiyo hela uliyobaki nayo ni shilingi 5,000 na hii 5,000 ndo unayo, na Mungu anakwambia bwana, nataka hii 5,000 umpe Abeli sahihi. Abeli ana njaa na wewe hii 5,000 ndo unayo. Unaanza kusema uongo, unasema yani sina kitu kabisa. Kuna mhubiri mmoja wa Kenya ananifurahisha sana, alinifanya nilie machozi. Alienda kwa mama mmoja, yani mama ametelekezwa na watoto, alafu yule mama ameenda kulima kibarua kwenye shamba la miwa, akapewa shilingi 20 ya Kenya. Alivyopewa ile 20 ya Kenya, na yule mchungaji ndo kaingia, anamwambia mama, sina kakitu hata kidogo, nimetembea mwendo mrefu, lakini Mungu ameniongoza niingie kwenye nyumba yako hapa ili nikupe ili nikuombe hata shilingi 200 tu, ili niende kufanya nini? Kupata chakula. Yule mama, yani mwe mnaangalia kwenye mitandao hii huwa tunajifunza vitu vingi. Yule mama akasema ndo nimetoka kwenye kibarua. Na ukimwangalia yule mama mpaka unamsikitikia, ana watoto alafu mume amemtelekeza, na kwenye ardhi ile ya Kenya ambayo maisha ni magumu. Yule mama akasema nimetoka ndo nimepewa 20 hii, lakini kwa kuwa Mungu amekuleta kwenye nyumba yangu, basi hii hela tugawane kidogo, wewe chukua hii na mimi nibaki na hii. Mama akatoa hela akampa yule mtu. Nikasema ingelikuwa mtu mwingine angelisema kabisa, kwa Waswahili wengine ambao ni wachoyo, angekwambia kabisa sina. Na hii ndio tabia ambayo watu wanayo. Huwezi kuwa tajiri, huwezi kuwa mtu wa baraka kama hujui kubariki. Yule mama alipotoa hela, ndipo yule baba akamwambia hivi, akamwambia mama, mimi ni mtumishi wa Mungu, nilitaka tu kuona moyo wako, nilitaka tu kuona kitu gani kwamba moyo wako ni wa utoaji. Kwa hiyo yule mama alichofanya, yule baba alichofanya, akatoa shilingi 1,000 akampa, na 1,000 ya Kenya, 1,000 ya Kenya ni pesa kubwa. Akampa na 2,000, akaongeza 1,000 nyingine, akamwongeza. Yule mama akaanza kulia machozi, akasema, huyu Mungu wa mbinguni, nilijua kwamba wewe ni mtu kweli unaohitaji, lakini kumbe Mungu amekuleta unisaidie. Yule baba akatoa karibia shilingi 4,000. 4,000 ya Kenya, 4,000 ya Kenya ni hela nyingi,
80,000.
80,000. Kwa hiyo akampa yule mama hela ambazo hakutarajia, lakini alikuwa na mjaribu aone moyo wake. Ndio Biblia inasema wapeni watu vitu alafu ninyi mtapewa. Biblia inasema upande wa, anasema ninyi mtapewa vya kujaa. Yaani ukimpa mtu kitu kwa mujibu wa maandiko ili ufute madeni, wewe utapewa zaidi ya kile ulichokitoa.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unapotoa, yule mama alipochukua chupa, alipoanza kumimina, ndo yale flow ya mafuta ilianza kuflow. Maana yake unapotoa ndipo unaruhusu flow ya Mungu ianze kuflow kwenye maisha yako. Angalia wale watu ambao si watoaji, maisha yao ni ya madeni. Mimi ninakwambia ukweli, watu ambao si watoaji, Mungu huwa haingilii biashara zao, haingilii kazi zao. Yaani yuko tayari kukuhamasisha utoe, lakini yeye hatoi. Ile ni roho inayokuwa haiwezi kuflow, haiwezi kuflow. Na ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo utakuwa kwenye madeni na hautaondoka kwenye madeni. Maana yake nini? Inside of your limitation,
Ndani ya uhaba wako au
begin to act in the word.
anza kulitendea kazi.
Begin to give inside of the drought.
Anza kutoa wakati wa ukame.
Ngoja nikuonyeshe. Let me show you how God can cancel some of the things in our life.
Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo Mungu anaweza kufuta baadhi ya vitu kwenye maisha yetu.
Je, Mungu anaweza akazuiliwa? Can God be limited? Je, Mungu anaweza akazuiliwa kwenye maisha ya mtu yeyote? Kwamba kama umembariki, umebariki watu wa Mungu, umebariki kazi ya Mungu, hivi Mungu anaweza akanyamaza kwa ajili yako? Mbona sisikii sauti yako? Mungu anaweza akanyamaza kwa ajili yako? Mungu anaweza akanyamaza kwa ajili yako? Kuna mfano mmoja mwingine ambao tunaupata kwenye Biblia wakati wa mfalme anaitwa Ben-Hadad na jeshi lake walivyoizunguka mule mji ili wauteke, ili wauweke chini, wakiwa na jeshi lao kubwa. Lakini huyu mfalme alikuwa na chakula kingi kwenye kambi yake. Lakini wakati huo katika mji wa Samaria kulikuwa na njaa kali, mpaka watu wakawa wanakula vichwa. Walikuwa wanauza vichwa vya punda, vichwa vya punda, na punda alikuwa najisi, alikuwa hawezi kuliwa. Imefika watu wanakula vichwa vya punda. Na neno la Bwana likaja kwa mfalme. Neno la Bwana likaja kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Na wakati huo njaa ilipokuwepo, wakati huo ukame ulipokuwepo, watu walikuwa wanakufa. Samaria hakuna chakula, hali ni ngumu. Na Elisha anatafutwa ili auawe, anatafutwa ili auawe. Ukisoma ule Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wafalme wa Pili 7:1 mpaka 8.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Ndio. Lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria.
Ndio. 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 Ndio.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea,
Akida mlinzi aliyekuwa amewekwa kwenye lango ambaye mfalme alimtegemea.
alitegemea mkono wake, akajibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Ndio. Akamwambia mtu wa Mungu, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
je, jambo hili lingewezekana?
hili jambo unalolisema wewe Elisha kwamba kesho kutakuwa na chakula, hili jambo lingewezekana?
Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa
Ndio. Utaiona kwa macho,
macho yako, lakini hutakula.
utakula.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji,
Aha. Ehe. Hao ndio watu wanaotaka kutumiwa. Ehe.
wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wakasemezana, mbona tunakaa? Ehe.
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Aha. Mna njaa.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Hapa pia tutakufa vile vile.
Haya, twende tukalendee jeshi la Washami.
Aha. Basi hapa hapo, acha hapo hapo. Hebu sema Yesu, siku ya leo
Yesu, siku ya leo
nataka niliamini neno lako.
nataka niliamini neno lako.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hawa jamaa, Elisha alikutana na mfalme mwenye madeni, maana kuna ukame, kuna shida, hakuna chakula, watu wana madeni, wengine wamekopa, wameshindwa. Na akasema kesho, pamoja na kwamba mnataka mniue, lakini nawaambieni kesho kwenye malango haya chakula kitapatikana tena kwa bei rahisi. Tunataka watu kama wakina Elisha. Nasema tunataka watu kama wakina Elisha.
Amen.
Yule akida aliyekuwa anategemewa anasemaje? Ile jambo haliwezekani. Kama Mungu angelifanya, kesho utaona, lakini hautakula. Utaona chakula hapa, lakini hautakula. Utaona madeni yamelipwa hapa, lakini wewe madeni yako hautalipwa, utaenda nayo hivyo hivyo. Wakatokea wakoma wane, wakasema tukikaa hapa tutakufa. Hawana vidole, miguu yao imekatika. Wakasema tukienda mjini tunajua kuna njaa, lakini tunaelewa penye chakula. Na walipoondoka wale wakoma, ndipo Mungu alifanya miguu yao kuwa kama ya farasi. Mungu anapotaka kukuondoa kwenye madeni, anayo njia sahihi ya kukuondoa wewe. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Njia yako haiwezi kufanikiwa, ila njia za Mungu huwa zinafanikiwa. Biblia inasema wakaondoka wakaiendea kambi la Shami, na wale jeshi la Shami waliposikia miguu ya wakoma ilikuwa na kishindo kama mafarasi, wakaanza kukimbia wenyewe, wakaanza kuacha maghala ya chakula, wakaacha nyama, wakaacha sukari, wakaacha mchele, kwa sababu ilikuwa ni jeshi kubwa. Watu wakaenda wakabeba, wakauza mpaka vikawashinda kuuza. Wenye madeni wakalipa madeni yao, wakanunua chakula kwa bei rahisi, kila kitu kikawa rahisi. Lakini wale wabishi hawakuweza kufikia kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Maana yake nini? Maana yake nini? Ona kitu ambacho Elisha anasema. Sikia neno la Bwana, kesho muda kama huu chakula kitakuwepo na kitauzwa kwa bei ndogo. Na mimi nasema hivi, wenye madeni wote mkisikia neno la Bwana mkalipe madeni yenu. Nasema mkalipe madeni yenu. Wewe usiniulize kwamba itakuwaje. Wewe toka na neno la Bwana. Mwambie Mungu lile neno limesikia madhabahuni, kama ilivyokuwa kwa Elisha. Elisha alikuwa anawaona wakoma, alikuwa hajazungumzia habari za wakoma. Yeye amezungumzia kesho chakula kitakuwepo na kitakuwa cha bei rahisi. Hayo masuala ya wakoma hakuyajua, lakini alichoona, aliona mbingu zinateremsha chakula. Akawaambia watu, waambieni wakina Ibu kesho watakula, watanunua chakula kwa bei rahisi. Waambieni watu kesho kutakuwepo na chakula na njaa haipo kesho. Nawaza nauli ya kwenda Kigoma. Hii haimsumbui Mungu. Haimsumbui Mungu. Unawaza kesho nitaoaje, nitalipaje mahari? Unawaza mambo hayo. Hayo mambo kwa Mungu. Unawaza nitalipaje ada, nitalipaje nini? Na ndio maana watu ukiishi sawasawa na neno la Bwana, Mungu akisema na kuondoa kwenye hilo tatizo, na ukajua Mungu anakuondoa kwenye lile tatizo. Tatizo watu wanakwenda kuongea na watu wasiomjua Mungu. Unataka ndo akushauri, hata kushauri kwenye njia ambazo saa zingine atakupoteza. Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Kama unanisikia sema amina.
Amen.
Utaona na utakula. Na ndicho ninachowaambieni leo. Ukiona mtu anakukatisha tamaa, mwambie hilo ulilolisema Nataka kesho umshuhudie Mungu wangu aliye hai katikati ya hilo ulilolisema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu akisema utakuwa mzima, unamwambia ndani yangu iko neno la Mungu. Biblia inasema neno lilifanyika kuwa nafsi iliyo hai, ilikuja kwetu ikatupa uzima. Tuna uzima. Oh, sijui kama naongea na watu hapa. Sijui kama naongea na watu hapa. Ninaongea na watu wanaonielewa. Kwa hiyo kitu gani nachotaka kusema? Maana yake tasema nini? Every prophetic message
Kila neno la kinabii
is challenging those who are opposing the message of God.
linawapa changamoto wale ambao wanapinga neno la Mungu.
Kila neno la kinabii likiingia mahali, kama mtu alikuwa anakuambia huwezi, huwezi. Unajua mimi nimewatabiria watu wengi sana. Nimezungumza na watu, maisha ya watu wengi, yani hata sielewi ni wangapi. Nimezungumza na watu wengi sana. Juzi nadhani binti yangu ulikuwepo online, nilikuwa nafundisha kuhusu financial. Uliona wazungu walivyokuwa na miminika hapa? Wanaamini neno la, yani wazungu wanaamini sana unabii. Wanaamini unabii hauwezi kutanguliwa kama unatoka kwa Mungu. Yani neno la kinabii likitamkwa huwa linatia changamoto wale wote wanaokuja na roho za kutokuamini. Na watu wengi wanaweza wakaja kwenye maisha yako. Na ndio maana ngoja nikwambie, kuna watu, nakumbuka mchungaji mmoja anaitwa Limo alikutana na jamaa mmoja anaitwa Prophet Sekala, Chilala. Alikuwa mgoni wa huko Nyasa. Alimwambia Limo, kuanzia leo unakwenda kupata ajira na hautatembea kwa mguu, utakuwa unaendesha gari lako, na kuanzia leo chakula chako kitabadilika. Limo alikuwa akinunua dagaa, anapita anatoka mjini Kariakoo anakwenda Yombo, anakwenda na kuambia siku hiyo anamshukuru Mungu, unatembea kwa mguu. Alimwambia kuanzia leo hutatembea kwa mguu. Kuanzia leo hutatembea kwa mguu. Umenielewa ninachosema? Na kuanzia siku hiyo aliposema yule mtu wa Mungu, Limo alipata kazi TRA. Akawa dereva TRA. Akawa mchungaji. Leo ni askofu, ana kanisa lake. Nataka nikwambie, sikia neno la Bwana. Walioko na madeni leo nafuta hayo madeni kwa jina la Yesu. Bwana anakwenda kukupa njia ya kukaso hayo madeni kwenye maisha yako.
Amen.
Kama unasikia sema amina.
Amen.
Kama unasikia sema amina.
Amen.
Kama unasikia sema amina.
Amina.
Lakini angalia yule captain ambaye alikuwa anamchallenge Elisha, kama Elisha alivyosema, hakuiona ile siku. Lakini jambo la pili, ukombozi ulionekana Samaria. Kwa nini? Mungu aliwatumia wakoma wasio na vidole, wasio na chochote. Na ndio maana nikasema you need to destroy or to remove the spirit of fear.
Ndio maana nikasema unatakiwa kuharibu na kuiondoa roho ya hofu.
Kuna watu wana hofu ya maisha. Amesoma hajui kesho yake. Kuna mwingine anafanya biashara ndogo ndogo, anakuta biashara haziendi, anakuwa na hofu ya maisha. Na hiyo unakuwa na hofu. Kuna watu wengine wanashindwa hata kumtumikia Mungu kwa sababu yani ana hofu ya maisha. Hofu is one of the limitation.
Hofu ni moja ya vizuizi.
Inside of the limitation, experience and understand who is your provider.
Ndani ya uhaba na vichache, mfahamu aliye ambaye ni mpaji wako.
Ndio maana siku ya leo nataka niseme na watu mahali hapa kwamba siku ya leo haijalishi una kichache, Haijalishi hauna, lakini kitu gani ulicho nacho? Mwanamke akasema, nina chupa ndogo ya mafuta ndani yangu. Ndani ya nyumba yangu kuna mafuta madogo tu. Nilikuwa nasikia siku moja, nyinyi mnamuelewa mchungaji Shedrack. Wangapi wanamuelewa mchungaji Shedrack wa Morogoro? Mnamuelewa? Rioba alituambia alianza biashara na shilingi 5,000. 5,000. Akatoa fungu la 10 akampa Rioba, akamwambia naomba hii fungu langu la 10 la 5,000 hii nataka nianze biashara. Leo ni miongoni mwa wachungaji matajiri Morogoro. Mwenye maduka Kariakoo, ana maduka Dodoma, ana maduka Morogoro. Kutoka kwenye shilingi 5,000. Uaminifu kwenye shilingi 5,000. Lakini wewe hiyo hela yako, hiyo hela yako unatamani uifungie ndani ya, yani unaiona hiyo hela yako. Na ndio maana hata ukija ibadani umeacha 500,000, 600,000, 200,000 nyumbani. Kanisani umekuja na shilingi 500 ndio umebana nayo. Haleluya! Mungu anaangalia huyu bwana, huyu bwana, huyu bwana. Na umekuja kanisani hapa kwenye ibada umejiandaa na 1,000, lakini kwa mwezi au kwa wiki unapata karibia 30,000, 20,000, 15,000, lakini unapokuja kanisani umebeba. Mungu anaangalia inside. Hey, muulize jirani yako, shilingi ngapi umeacha nyumbani? Muulize hapo alipo, umeacha ngapi nyumbani? Muulize umeacha ngapi nyumbani?
Bigi ameacha kiasi cha fedha kingi.
Ha? Wakija hapa, yani kwa wiki, muulize Ibu, kwa wiki ameendesha bajaji amepata shilingi ngapi? Kwa wiki amempelekea bosi 100,000. Ibu, bajaji unapeleka laki ngapi? Kwa wiki mnapeleka shilingi ngapi? Wale wanaoendesha bajaji. Nani yuko wapi? Ameshaondoka hapa. Isaya yuko wapi? Angetupa mfano. Kuna mwingine hapa ana botari ya Coca-Cola, anauza Coca-Cola, watu wanakula Coca-Cola. Lakini muulize Jumapili unapokuja kanisani, unakuja na kiasi gani? Unasubiri siku ya fungu la 10. Na wengine walishastop hata kulipa zaka, hawezi kulipa kwa sababu nafsi yake hakuna ile roho ya flow, yani ile mafuta yanayotiririka hakuna. Umenielewa tofauti hapo? Na ndio maana mimi nimemwambia Mungu, na ndio maana walioko karibu na mimi wanajua mimi huwa ninatoa kwa Mungu. Ninamwambia Mungu, hii fedha si ya kwangu. Siku moja nimetoa tu kitu kidogo, nikasikia jamaa yangu ananipigia tena, nimetoka ibadani Jumapili, anasema mtumishi wa Mungu, nasikia mkuchangia hela kidogo ya kula. Nikasema, akasema sasa naitumaje? Naangalia 250, nikaona 800,000 hapo. Haleluya. 800,000, 800,000. Watu wananibariki na mimi nikipata na mimi natoa. Na ndio maana wewe kubarikiwa kwako sio kwamba kwa nguvu yako wala kwa biashara. Wewe natakiwa ulielewe neno la Mungu. Natakiwa ulielewe neno la Mungu. Kinachofanya watu wawe maskini katika kile unachokipata. Kitu gani unacho? Abeli, nini ulicho nacho? Una kitu gani? Una kitu gani? Una kitu gani? Mimi nikipata chochote, ninachokumbuka cha kwanza ni Mungu. Ninachokumbuka cha kwanza ni Mungu. Mimi sio mtu wa kutembea kwa miguu. Mimi ningekuwa naendesha gari kali hapa, VX, na uwezo wa kuendesha. Na uwezo wa kuendesha VX. Mwalimu Yohana, na uwezo wa kuendesha VX kali. Lakini unanikuta kwenye bodaboda. Saa zingine mpaka nasema jamani, mnipitisheni huko wasinione mjini, kwa sababu nafahamika sana. Natumia nilicho nacho nampa Mungu kwanza.
Amen.
Maana najua vya kwangu vizuri vinakuja.
Amen.
Vya kwangu vizuri vinakuja.
Amen.
Siwezi kununua gari saizi mpaka nijenge gorofa.
Amen.
Mpaka nijenge kanisa yenye kiyoyozi, yenye AC hapa.
Amen.
Nzuri. Sema amina.
Amen.
Alafu baadaye siku nitakapokuwa natembea na gari za kisasa, Ukitaka kuongea waumini watakwambia mchungaji alijenga ili hapa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na huwa silali njaa. Na huwa sikosi chakula. Nyumbani kwangu sikosi chakula. Siku hizi mpaka wachungaji wengine, wachungaji marafiki wamelima huko, wachungaji ndio wananiletea chakula nyumbani. Wachungaji, yani wachungaji wananiletea chakula nyumbani. Lakini muulize daktari, mara ya mwisho lini ameniletea chakula nyumbani? Muulize mara ya mwisho ameniletea chakula. Samson, mara ya mwisho umeleta chakula nyumbani kwangu lini? Tena mimi babako hujaniletea chakula. Lakini wachungaji wanaleta chakula nyumbani kwangu. Wanasema jamani, tumpelekee askofu chakula. Sasa tunapokuja kwenye vipimo vya kuongezewa na kupewa, ndio wanakuuliza, Mungu anakuuliza. Kwa hiyo wewe lazima ukope benki mpaka siku ya mwisho, mpaka siku unaondoka bado una mkopo, unaenda nalo mbinguni. Na wote waliokopa wakienda mbinguni hawajalipa madeni, lazima wataishi kwenye vibanda vya nguruwe. Alafu Mungu saa zingine hawezi kuonyesha aliko Ibrahimu. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Au ninaogopa watumishi wa Mungu?
Kweli.
Wewe umetoka una deni la mtu huko, mtu analia kabisa, tena umekopa, wengine wamekopa wajane. Mjane analia, umeondoka na hela yako, unadaiwa hela mpaka siku ya msiba wako. Mpaka siku ya msiba wako watu wanaingia na karatasi ya madeni pale wanaweka, pamoja na kwamba anaondoka kuna deni anadaiwa, wana ndugu walipe. Haya mambo hayafai, hayafai kwa Mungu, hayafai kwa Mungu.
Amen. Kabisa hapa. Amen.
Sikia neno la Bwana.
Amen.
Kama hali ambapo Mungu atakuona, kama hali ambapo Mungu atakupa kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama hali ambapo Mungu atakupa kitu, mahali ambapo Mungu atakuelewa.
Amen.
Fedha sio tatizo.
Yes.
Na ndio maana warokole wameshindwa kutengeneza makampuni. Kila siku wanataka watumikie watu. Warokole, imefika wakati inatakiwa tutengeneze makampuni yetu.
Amen.
Tuwe na vitu vyetu wenyewe.
Amen.
Tuwe na vitu vyetu. Tuwe na vitu vyetu. Mimi sasa hivi tumeshaanza, tunasajili makampuni yetu. Muda si mrefu utatuona mambo yanavyokwenda, kwa sababu Mungu ametupa ufahamu. Mungu ametupa akili. Yaani kuna wakati natakiwa wewe uajiri watu, sema amina.
Amen.
Inatakiwa uajiri watu. Watu wamesoma hapa. Watu wamesoma hapa. Watu wanauelewa. Kwa nini tusiajiri watu? Niangalieni mimi. Mnamwangalia huyo wa nini? Usiangalie mtu. Yaani hiyo ndio ujue kabisa unahama. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Wangapi wanataka leo Mungu atende jambo?
Amen.
Sasa wewe unajua una nini? Kila siku nimemwambia Mama Ulendo, siku moja utakuwa na gari yako.
Amen.
Utaendesha kutoka Uwanga unakuja hapa.
Amen.
Unajua na hayo maneno nimeshakwambia mara ngapi? Lakini hilo neno alikamatagi. Halikamatagi. Yaani shetani alivyo, yuko tayari kufuta lile neno la Mungu akupe neno lake mwenyewe. Ndio unakuta umejikatia huko tamaa, mimi siendi kanisani. Mimi sijui sina hela. Eh? Mimi sijui nini. Wewe wakarobe, kanyaga kwa mguu. Unamwambia Mungu, ninakushukuru na kwenda kwa mguu, lakini huo mguu wangu unaokwenda nao, natabiri gari kwa jina la Yesu.
Amen.
Natabiri nitakuwa na gari la kwangu.
Amen.
Nina kijana wangu mmoja nilikuwaga naye nyumbani kwangu. Yule kijana wangu anaitwa nani yule? Yule kijana wangu nilikuwaga naye alikuwa baadaye akaanza kuendesha magari. Anaitwa nani? Yule mfupi mfupi yule nani? Jafe. Unamkumbuka Jafe? Jafe alikuwa anaosha magari stendi kuu. Siku moja mvua ikanyesha, ilipiga nikakuta nyumba yangu wakati niko bachara huko. Mlango ulikuwa unaangalia huko. Alafu upepo ukaja nikakuta vitu vyote chepe chepe vinaroana ndani.
Kwa hiyo Jafe ndo anazoa maji, alizoa maji siku hiyo. Baadaye nikamwambia Jafe, kwa kazi hii unayofanya, alikuwa anawahi kunipikia nyumbani, yale magari unayoosha utakuwa na magari ya kwako.
Amen.
Siku moja nikakuta Jafe anaendesha basi, anakwenda kuliosha, yaani yuko kwenye basi. Nikasema sana, huyu naye muona ni Jafe. Kuna basi moja nilikuwa lina rangi za bendera ya Amerika. Baadaye Jafe akajifunza kuendesha gari. Baadaye Jafe akaanza kupata wateja. Jafe akanunua gari la kwake.
Amen.
Na Jafe alikuwa baba yake, mama yake alikufa akiwa darasa la 4. Mpaka leo Jafe anafanya biashara ya magari.
Amen.
Wewe unaweza ukashindwa na nini hapa? Tatizo ulikamati neno la Mungu.
Amen.
Unataka ukamate maneno ya watu huko, haya kupeleki popote. Una nini mkononi mwako? Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa vya kujaa na kusukwasukwa.
Amen.
Wangapi wanasema Mungu nataka nifanye kitu?
Amen.
Wangapi wanasema Mungu nataka nifanye kitu?
Amen.
Wangapi wanasema Mungu nataka na mimi mwaka huu kabla mwaka hujaisha niwe na kitu mkononi? Mimi ninamfurahia Mungu, namfurahia Mungu. Kule Dar es Salaam tumejenga hema. Tulianza na yale mahema ya bluu yamepigwa na jua yakachanika. Saa hiyo hiyo Mungu akanipa hela. Mungu akanipa hela. Na Mungu aliponipa hela, nikanunua hema lingine kubwa. Juzi nimenunua hema lingine kubwa. Kwa hiyo nimeezeka hema ambayo inakaa miaka 3 mpaka miaka 4.
Amen.
Huyo si ni Mungu?
Amen.
Huyo si ni Bwana?
Amen.
Huyo si ni Mungu?
Amen.
Wakati hauna kitu, Mungu ataleta kitu.
Amen.
Wakati hauna kitu, Mungu atakupa kitu.
Amen.
Ila Mungu akikupa kitu, mkono wako usiwe hapa.
Amen.
Yaani unakwenda na wallet. Yaani saizi unaangalia wallet yako, unakuta una noti hapo nyekundu, unasema hii nikipeleka madhabahuni. Unaona kama yaani kuna watu hapo, kama Mungu angelisema tunapotoka ibadani hapa kabla hujaondoka tusachi waleti zenu, watu wangeumbuka, kwa sababu huwezi kufanya kwa Mungu, huwezi kutoa kwa Mungu, huwezi kumsaidia mwenzako. Watu wana mahitaji kanisani, huwezi kumsaidia. Na ndio maana nilikuwa naongea na kijana wangu huyu, nikamwambia Bwana, unaweza ukawa na neema na Mungu anataka kufanya kitu juu yako. Inatakiwa kwanza umtafute Mungu akutengenezee mazingira, akupe maelekezo. Ukipata maelekezo ya kimungu hautakwama njiani.
Amen.
Nafurahi sana nawaona watu kama wakina Babito. Wangapi wameshawahi kupata historia ya Babito? Babito maana yake ni baba, bibi, toto. Ile jina la Babito, baba, bibi, toto. Niliwahi kumuuliza, anasema tulikuwa na kapikipiki kabovu bovu hivi. Kwa hiyo mimi nakaa, alafu mke wangu, alafu na mtoto, ndio tukapeana jina la baba, bibi, toto, ikaitwa Babito. Lakini leo Babito amejenga makanisa mangapi? Kutoka kwenye duka la dawa moja, kutoka kwenye biashara ndogo moja. Tunaona wakina Maranatha. Maranatha yule pale alipojenga hospitali ndipo mahali nilipoiomba serikali. Si mnakumbuka wale tulioanza mpaka wizara ya mambo, nikaenda wizara ya mamlaka viwanjani pale ile lote alikojenga hospitali pale. Lakini alikuja kwangu akanikuta madhabahuni hapa, akasema, mtumishi wa Mungu, nataka nijenge hospitali pale, unasemaje? Nikasema kama unataka ujenge hospitali, Ni sawa na kujenga kanisa, kwa sababu watu watapona pale. Mungu atanifanyia nafasi nyingine na kuruhusu nikamwelekeza maeneo ya kufuata. Alipotoka hapa madhabahuni akaniachia 300,000. Lakini juzi nilivyompigia simu, Babito ametuchangia milioni 3.
Amen.
Na akasema tunataka tujenge pamoja. Unaona kinachoendelea? Unaona kinachoendelea?
Amen.
Mnanielewa nachosema?
Amen.
Mnanielewa nachosema?
Amen.
Na usikubali kila wakati wewe unapewa pewa vitu. Yaani wewe unataka kila kitu upewe. Mtu akikupa leo mwambie kesho, yaani akikupa leo, siku nyingine unamwambia mtumishi wa Mungu leo. Mimi kwa nini wachungaji wananiheshimu sana hapa mjini? Juzi tulikuwa na kijana wangu hapa. Nani? Bigi. Tulikuwa na kijana wangu Bigi. Tulikuwa na mkutano mkubwa sana. Ilikuwa na nchi karibia kadhaa. Ilikuwa na nchi kadhaa. Nimefika pale kuna changamoto ya shilingi milioni 3. Nikasema Mungu, yule mhubiri wa Uganda akasema nataka mtu atakayetusaidia. Aliyekuwa wa kwanza kujitolea, aliyekuwa wa kwanza kujitokeza alikuwa nani? Mimi ndo nilikuwa wa kwanza. Na nimetoka, nimelipa shilingi 100,000. Saa hiyo hiyo nikatumia 180,000 kutoka Malaysia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Utabaki unasikia stori za mchungaji, lakini wewe hauna historia. Leo nataka umwambie jirani yako, mwambie nani? Sio ndani unakuja hapo umenunua gari, hata mic hujanunua kanisani. Anafika hapo anasema Bwana amenipa gari, nimenunua milioni 5. Hata mic hajanunua kanisani. Hiyo inakuja kwa Mungu. Nauliza, inakuja kwa Mungu? Inakuja kwa Mungu. Yaani natoa historia. Habari hapa anakuja, haleluya, amepiga suti nzito, haleluya, Bwana amenisaidia. Bwana amenisaidia. Lakini hata mfagio hajanunua madhabahu. Hiyo kweli na Mungu anaelewa kitu kama hicho. Sema Bwana Yesu, leo nataka niwe shahidi wa maneno haya.
Bwana Yesu, leo nataka niwe shahidi wa maneno haya.
Haleluya.
Amen.
Nataka yani unapokwenda kanisani, hata unajua kuna vitu ukimwambia Mungu, Ibrahim akasema Bwana, ndiyo umenituma na kwenda, lakini kwangu sina mrithi, na kwenda ndio umenipa kazi, lakini nakwenda kufanya, watu wangu nimeshawaacha. Ile ilifanya Mungu ampe Ibrahim anachokitaka. Yaani Mungu ukianza kutembea kwenye laini yake, na yeye anatembea na wewe kwenye laini yake.
Amen.
Lakini ukianza laini za wakina Kalimanzira mara huko kwa Onyango hapo, hizo laini huwa haziendi.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Hizo laini haziendi mahala popote.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, umenielewa? Umenielewa mtumishi wa Mungu? Yaani kuna vitu lazima umwambie Mungu kwamba Mungu, nataka nifanye hiki. Na hapo wakati ambapo, yani usije ukasema nina vitu ndo natoa. Hiyo sio utoaji. Utoaji ni pale ambapo hauna kitu.
Amen.
Pale ambapo ndo unakwenda unakuta nyumbani kwako, yani unakwenda kulala njaa. Unakwenda kulala njaa. Yaani siku hiyo unawaza hivi kweli kesho kutakucha? Alafu ndo unafanya kitu kwa Mungu. Alafu Mungu anatikisa kichwa mbinguni. Anasema nina watu wangu kule wana hela nyingi. Unakuta tujoktani unaitwa. Hebu Bwana njoo, nimekusikia leo nikubariki tu. Unakuta tap, angalia simu yako unakuta milioni 5.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Joktani ameelewa somo. Ameelewa somo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lazima tuelewe masomo.
Amen.
Una nini ulicho nacho? Mchana wa leo tuna nini kwa Mungu?
Amen.
Mwingine akiwa kwenye ibada anaona anachelewa.
Nachelewa, nachelewa kweli kweli. Nachelewa, nachelewa kweli kweli. Lakini kumbe hujui kule kuchelewa kwako ina maana sana. Ina maana sana.
Amen.
Na mimi ndio maana hawa vijana wangu kila siku nawaambia, mimi sioni maskini. Mimi naona watu waliobarikiwa.
Amen.
Mimi naona watu wenye nguvu.
Amen.
Unajua mapepo mengi haya tunayokemea ni kwa sababu ya umaskini na ni kwa sababu hatufuati neno la Mungu.
Amen.
Ni kama huyu siku moja nilikuwa naongea naye. Amelima nyanya amepata karibia 200,000. Mke wake amekaa miezi mitatu. Amelima, amempa hela, zimeibiwa zote mbali. Amefika nyumbani tena anampigia mama simu. Oh, sijui nimeacha hela huko. Kwa sababu gani? Huna mahesabu na Mungu. Biblia inasema nitamkemea yule alaye.
Amen.
Nitalinda mali yako. Nitalinda vitu vyako. Hujawahi kuona yani mtu anapita kwenye barabara ta anapigwa na gari hapa. Lakini mtu anapita cha ndo gari linapita hapa. Alafu anajiendea. Unajiuliza tofauti ya watu hao wawili ni nini? Tofauti ya wao watu wawili ni nini?
Mahesabu.
Umewahi kujiuliza tofauti ya watu wawili? Huyu aliyegongwa kuna matatizo hapo, pepo limemchukua kinamna hii. Lakini huyu aliyepita cha alafu gari ndio linakuja, huyo ujue ana agano.
Amen.
Hawezi kufa vifo vya kijinga.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Hawezi kufa kifo cha kijinga. Ana agano na Mungu. Na mtu yeyote mwenye agano na Mungu hawezi kugongwa na pikipiki huko.
Amen.
Pikipiki litakuja kabla hajakufikia litatumbukia huko lenyewe. Maana Mungu anaona hili ni jembe langu. Haliwezi kuguswa mifupa yake.
Amen. Amen.
Hawezi kuguswa na adui.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Na ndio maana mimi nilishamwambiaga shetani siwezi kufa kwenye ajali. Shetani shajaribu ajali nyingi sana. Kuna moja lori lilitanda kule kwenye milima. Yaani jamaa alirusha gari kwenye kama ile milima ya nani kule Kitonga. Ile Kitonga sasa ukifika unakwenda hii ambayo unakunja ndio sasa unaitafuta hiyo. Pale katikati ya daraja lo semi trailer, sijui dereva alikuwa na jamaa lilirusha. Watu wanapiga kelele, mimi nikacheka. Maana niliangalia iliporushiwa gari nikasema hapa Yesu ndio ameamua kuibeba aiweke hapa kwa sababu ya mimi.
Amen.
Kwa sababu mimi bado nina kazi.
Amen.
Wewe unakufa kijana, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Utaanza kwenda kuangalia malaika huko mbinguni, unafikiria kuna mabinti dunia. Huko hakuna mabinti. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Huko ukienda unakwenda umemaliza kazi.
Amen.
Unasikia mama ule? Mbinguni hawaendi watu ambao hawajamaliza kazi. Na ndio maana wakina Maseba hapa bado wana kazi kubwa wanafanya.
Amen.
Yaani ugonjwa utakuja utayeyuka wenyewe.
Amen.
Atakuja yanakujenga, unakuwa na nguvu, unakuwa jeuri mpaka shetani akikuona maombi yako ya kijeuri. Yaani kuna maombi ya ujeuri.
Amen.
Unajua mtoto aliyeshiba jeuri yake nyumbani umeshaiona?
Amen.
Unafanya hapo ameshiba. Alafu unaweza ukakuta glasi yako nzuri ndo kachukua kapiga chini kavunja. Hiyo jeuri kwa sababu ana neema. Yaani kuna watu lazima wawe na neema. Lazima watu wawe na neema.
Amen.
Lazima muwe na neema ya Mungu.
Amen.
Lazima muwe na neema ya Mungu. Vijana anzeni kujiona mko kwenye ofisi. Ofisi nzuri zenye kiyoyozi. Anzeni kuona makampuni makubwa. Anza kuona vitu vikubwa. Nimemwambia nani? Nimemwambia Robert, anza kujenga duka la kisasa. Tafuta eneo lako hapo, jenga duka la kisasa. Ili nikiwa nakuja ukiandika Apostle Paul, kwa sababu hilo duka uliloweka Apostle Paul aliendani na Apostle Paul. Unachafua jina la Mtume Paulo.
Amen. Kabisa.
Umenielewa? Umenielewa? Mimi najivunia sana huyu Mungu aliyeniokoa.
Amen.
Ninyi mabinti zangu, Jioneni ninyi ni wabinti wa Kiebrania, mna nguvu mpaka maadui wanachanganyikiwa.
Amen. Amen.
Hey, jioneni watu wenye nguvu. Usijione binti wa kawaida. Usijione kama vile unakuja kanisani umechoka choka. Na ndio maana unapokuja kanisani piga pamba mpaka vijana wanakugeukia mara mbili mbili. Umependeza. Vijana, tafuteni tai. Nampenda sana Robert. Robert ni mtu wa suti siku hizi. Apostle Paul, sema amina. Lazima unapokuja nyumbani mwa Bwana, lazima ujue unaenda kwa baba yako.
Amen.
Jua unaenda kwa mtu wa heshima.
Amen.
Alafu unapokuja hapa, hata unapokwenda kutoa sadaka, utoe sadaka. Kuna mtu mwingine anasubiri kwamba wengine watangulie. Wewe ndio unakuwa wa kwanza, kwa sababu unayo neema, kwa sababu unacho kibali. Unapotaka kufanya vitu, na ndio maana lazima tufanye vitu, tuambie watu kwamba tunaye Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Simama pale ulipo.